Kwanza mimi niseme ni mshukuru sana Mungu, lakini ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri. Hizi kazi zinafanywa na Mheshimiwa Rais, mwanamke shupavu. Ni fedha nyingi ambazo zimeletwa hapa katika halmashauri ya Ushetu. Mojawapo ni fedha ambazo zimeletwa kwenye jengo hili la utawala kwa ajili ya shughuli za watumishi wa halmashauri ya Ushetu. Ni zaidi ya bilioni 2 na milioni 100 ambazo sasa ziko hapa, na nilichogundua hapa kwenye jengo hili, kazi nzuri wanafanya mainjinia na ubora ni mzuri, lakini kazi inaenda taratibu. Inaenda taratibu, na nimewaomba waongeze kasi ya kukamilisha, na nimeomba kufikia mwezi wa 12 jengo hili tuwe tumeshalifungua, limeshaanza kutumika, kwa sababu watumishi ukiangalia majengo wanayotumia sasa hivi hayaendani na ubora wa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametoa ili kuhakikisha watumishi wote wa serikali katika nchi hii wanafanya kazi katika mazingira mazuri na katika majengo mazuri, ambapo Mheshimiwa Rais kama unavyoona fedha alizozitoa nyingi. Kwa hiyo mainjinia na wakandarasi wafanye kazi kwa wakati, wafanye kazi kwa bidii. Ndio maana serikali imeamini wainjinia wetu wa ndani waendelee kuchukua kazi na kuzifanya kazi zote zinazotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kinachowaomba tu waongeze kasi, waongeze wafanyakazi, waongeze mafundi ili jengo liishe, lisisubiri mpaka mkataba utakapoisha. Unajua mainjinia wengi wanapewa kazi, wanaangalia mkataba alipewa ni mwito gani. Injinia mzuri ni mtu ambaye anafanya kazi hata kabla mkataba wake haujaisha ili aweze kufanya kazi zingine. Ukiangalia sasa hivi bidhaa zinapanda bei. Mabadiliko ya bei na mfumo unaendelea kubadilika. Kwa hiyo unapobadilika bei zinaongezeka. Mwisho wa siku anabidi waombe tena kubadilishiwa bei. Mimi ni waombe wawe wanafanya kazi ndani ya muda mfupi, kwa sababu fedha zipo ili shughuli zingine za maendeleo ziweze kufanyika na watumishi waendelee kufanya kazi zao kuwahudumia wananchi wa jimbo la Ushetu.
Okay. Umekagua jengo, kuna wananchi wenye ulemavu ambao watakuja kupata huduma eneo hili. Kwanza tufahamu, umeona lina hadhi ya kuhudumia wananchi wa Ushetu na vile vile umeona uwezekano wa wananchi wenye ulemavu kuja kupata huduma hapa?
Kwanza niwapongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu, nimpongeze sana ndugu yangu Lino Mwageni pamoja na timu yake ya watumishi na wataalamu waliliona hili. Ndio maana kuangalia kwenye jengo hili tayari lina lift la kutumia watu ambao hawana wenye ulemavu, lakini pia na wengine ambao hawataki kutumia ngazi wanatumia, kwa sababu unapotumia lift unafika haraka kwenye chumba husika kwa mtaalamu husika ambao anaenda kuhudumiwa. Lakini pia ngazi zipo kwa wengine ambao wanahitaji pia na kuchapa mazoezi na kwenyewe zipo. Kwa hiyo kwa wastani mimi niendelee kuwapongeza sana, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na viongozi wenzangu ambao wanasimamia masuala haya ya kiujenzi. Kazi inafanyika vizuri na engineer nimemwambia kwamba nakupongeza kwa ufanisi mzuri, lakini kubwa langu na mahala ambapo naona mimi nimejikwaa kidogo ni kwa muda, kwa sababu linaenda taratibu, wakati fedha tayari zipo kwenye akaunti, fedha wanazo na hakuna tatizo jingine. Kwa hiyo niwakimbize muda kufika mwezi wa 12 tuweze kukabidhi. Katibu mkuu alishafika hapa alishasema neno. Mkuu wa wilaya alishafika hapa alishasema neno. Mkuu wa mkoa alishafika hapa alishasema neno. Sasa kiongozi gani pia aje aseme neno ili ukamilishaji ufanyike haraka. Kwa mimi niendelee kuomba afanye haraka ukamilishaji wa jengo ufanyike kwa muda sahihi ili lianze kutumika kwa wananchi.
Okay. Tunataka tutengeneze kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza juzi. Alitoa maagizo hasa kwa upande wa TARURA, lakini pia na kwa watu ambao wanaingia mikataba ya ujenzi, 30% ya makandarasi wawe wanawake. Pengine kwa kile alichokizungumza Rais, wewe ni mbunge na kuna shughuli za ujenzi zinaendelea kwako, hii kauli ya Rais umeibebaje?
Hii kauli ya rais ni nzuri na wanawake wanafanya kazi vizuri. Na imani wanawake umeona kazi zote zinazosimamiwa na mwanamke ziko imara. Angalia hata Mheshimiwa Rais kazi anazozisimamia ni mwanamke, lakini nchi inakimbia, nchi inafanya kazi, wananchi wanafanya kazi vizuri, lakini pia na watumishi wote maeneo yote wanafanya kazi kwa uhuru sana, kwa ufanisi mkubwa sana. Wafanyabiashara wanafanya kazi vizuri kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mwanamke, lakini wanalipa kodi kwa hiari yao. Kwa hiyo eneo lote unapoenda mwanamke anapokabidhiwa kazi anafanya kazi vizuri, lakini pia angalia hata Mheshimiwa Spika ni mwanamke, lakini angalia bunge linavyoenda kwa standard. Ni nzuri kabisa kwa uhakika na kwa hiyo alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba wakandarasi pia angalau wawe wanawake, na mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kweli tupate na wakandarasi wanawake. Inawezekana wanawake wakaendelea kufanya kazi vizuri sana kuliko tulivyozoea wanaume tu. Mfano leo hii inawezekana tungelikuwa na mkandarasi mwanamke hapa yuko pale amesimama na mhandisi mwanamke, inawezekana tungelikuwa tunaongea mengine hata jengo lilikuwa limeshakamilika. Kwa hiyo niendelee kuwaomba hata wanaume, jamani, tuendelee kufanya kazi kulingana na muda tuliojiwekea. Tusisubiri mkataba tu mpaka kwamba eti mwisho wa mwezi wa 10 na ngapi ndio mkataba wangu unaisha. Fanya kazi kulingana na uwezo wa Uwezo wako ili kupunguza gharama zingine ambazo zingekosti kukaa watu, kwa sababu ukiangalia hapa watu wamekaa wanalipwa na vifaa vinabadilika bei. Kwa hiyo mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, tupate mainjinia na wakandarasi wanawake. Ndio maana na kwenye majengo mengine ambayo yako kwenye Ushetu, ningeomba sasa wakandarasi wanawake waendelee kupewa kazi, tuwaamini. Ndio maana hata mkuu wetu wa mkoa ni mwanamke anafanya kazi vizuri, lakini pia angalia tu afisa mpango wangu hapa ni mwanamke, lakini angalia mipango ya halmashauri inavyoenda. Kipindi kile tuko na afisa mpango mwanaume ilikuwa ni hakuna, lakini leo kila kitu ukiomba hata data unaletewa haraka, ukiomba mpango wote unaletewa haraka. Ni kwa sababu anajitambua na anajua thamani ambayo anaifanya kwenye halmashauri yetu.
Jina mimi naitwa Teresia Nsumba, ni afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Jengo hili hadi kukamilika litakuwa limetumia jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 870. Mpaka sasa hivi tumeshapokea kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 235. Kati ya hizo fedha bilioni 2 na milioni 100 zimeenda kwa mkandarasi mjenzi, lakini milioni 235 zimeenda kwa mkandarasi mshauri. Jengo hili linajengwa na mkandarasi ambaye ni Mzinga, lakini inasimamiwa na TBA, wakala wa majengo Tanzania. Mpaka sasa hivi hatua iliyofikia ni maandalizi ya kupaua, na kwa sasa kama mlivyoona kazi zinazoendelea wanamalizia kuta. Kwa tunategemea baada ya vifaa kufika, hatua ya upauzi itafanyika kama ambavyo amesema injinia.
Okay.
Kwa mwaka huu tulikuwa tumetengewa shilingi bilioni 1, lakini mpaka mwaka unaisha kwa maana 2021 tulikuwa tumepokea shilingi milioni 670 ambayo mpaka sasa hivi ndio hizo fedha zinaendelea kutumika. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri kama ambavyo injinia ambaye ndio mjenzi ameelezea.
Okay. Mnatumia mfuko gani kwenye ujenzi?
Hii ni fedha ya serikali kutoka serikali kuu, fedha za ndani.
Okay. Utaratibu wa manunuzi mnatumia upi?
Kwa sababu ujenzi ni mkandarasi. Kwa hiyo mkandarasi yeye ndo anayenunua kila kitu. Mkandarasi mjenzi anajenga mpaka kiasi ambacho anaona sasa anataka kuomba fedha. Akishamaliza, mkandarasi mshauri anakuja anakagua kazi, alafu anaandaa certificate. Zile certificate zinaletwa kwa mkurugenzi wa halmashauri, na yeye kupitia ofisi yake ya uhandisi pamoja na zile dokumenti zote zinapelekwa hazina. Hazina inalipa.
Okay.
Kwa hiyo manunuzi na kila kitu anafanya wenyewe, anafanya mwenyewe mkandarasi.
Okay. Kuna madai au nyie mnawadai?
Hapana, sisi hivi tunawadai kazi kwa sababu hela iliyokuja mara ya mwisho ilikuja mwezi wa 5. Kwa hiyo hiyo bado inaendelea kutumika. Tokea hapo hawajaomba fedha nyingine, kwa hiyo hawatudai fedha, ni sisi tunawadai kazi.
Kwa jina naitwa Engineer Peter Mwera, ndio msimamizi wa ujenzi wa jengo la ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu. Linajengwa na mkandarasi Mzinga Holding. Kwa sasa jengo lipo hatua ya kupauliwa. Ni jengo la ghorofa tatu, frame structure imeshaisha na ujenzi wa kuta block laying yote imeshaisha, na jengo linatarajia tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023 hiyo limekamilika kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya halmashauri ya Ushetu.
Okay. Spidi yenu inaonekana ni inakwenda, lakini kuna kusuasua. Shida ni nini?
Speed ipo vizuri kwa sasa hivi tunafanya procurement ya material kwa ajili ya umaliziaji na kupauliwa. Kwa hiyo material yote yananunuliwa kutoka Dar es Salaam, yanakuja na gari kutoka headquarter, mbao, mabati na mengine kwa ajili ya finishing. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea na hatua ya umaliziaji kwenye ujenzi wa tofali, tukisubiria material ndani ya wiki ijayo yatakuwa yameshakuja na kazi ya kupauliwa itakuwa imeanza.
Okay.
Ndio.
Kuna madai yoyote?
Madai kwa sasa hivi bado.
Bado hatujalize certificate yoyote, ila tumeshalipwa madai ambayo tulikuwa tunadai.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wanawadai jengo.
Kwa sasa hivi wanatudai, tusipidi hapo kazi ili tuweze kumaliza kwa muda ambao unahitajika.